Okay, naam mtazamaji wa Bongo 5 TV, jina langu ni Yasini Ngitu na hii ni exclusive interview na Mama Nay wa Mitego, rapa wa muda mrefu sana wa muziki wa Bongo Flava. Nyimbo zake zimekuwa zikitamba, lakini pia amekuwa akifanya nyimbo za aina fulani ambazo ni nzuri sana. Lakini leo tumepata fursa ya kuongea na mama yake mawili matatu. Shikamoo mama.
Marahaba, vipi hali zako?
Safi, wewe unaendeleaje mama?
Mimi nashukuru Mungu ni we nani mwenzangu yani?
Mimi naitwa Yasini Abdalla Ngitu, ni mwandishi wa habari kutoka Bongo 5.
Mimi siwataki waandishi wa habari jamani, siwataki, sitaki.
Kwa nini mama?
Mimi sitaki jamani, sitaki, sitaki.
Kwa nini mama? Ah, tumekukosea nini mama?
Ah, sitaki bwana, sitaki. Yaani sitaki, sitaki kabisa, sitaki.
Okay. Lakini leo tuongee tu kidogo na wewe kuhusiana tu na muziki anaofanya mtoto wako, kwa sababu wewe ndo mama na kama ni baraka imeanzia kwako, ndo maana ikaja kwa mtoto wako, na mpaka anachokifanya sasa hivi watu wanampenda ni kwa ajili yako, ni uzao wako wewe mama.
Eh, yani sitaki.
Vipi, labda nataka tuzungumze kidogo tu kuhusiana tu na Nay. Unafuatilia muziki wa mwanao kidogo ama?
Mziki gani naofuatilia mimi? Mziki gani? Miziki ni mingi kama upi? Mziki kama huu uliotoka, yani ndio maana nasema sitaki waandishi wa habari jamani. Huu mziki aliotoa mimi hajanishirikisha. Akitoaga miziki yake ananiletea, mama angalia,
Hebu punguza sauti kidogo.
mama angalia, lakini hajanishirikisha. Yani sina raha, sina raha, na nimemwambia ufute, si uhitaji. Nimemuita aje, hajaja. Sasa ukiniambia mwandishi wa habari, mi najua labda ndio umekuja naye ili aje nisikiliza nieleweshe huo wimbo wake, mi siuelewi.
Kwani wewe umeusikiaje mama huo wimbo?
Yaani hata nikiusikiliza siuelewi, siuelewi kwa kweli. Ndio maana nikamwambia njoo unieleweshe, sababu anapotoa nyimbo zake huwa ananionyesha kwanza, nausikiliza, ananieleza na kuwa na rafiki. Lakini huu hajanishirikisha, nimeshitukia tu wimbo watu Mama Nay, wimbo mwanao katoa na nini na nasikia. Kwa hiyo siuelewi, siuelewi kabisa.
Okay,
Yaani akija yeye akanielewesha, labda sijui, siuelewi, na ndio maana nimemwambia ufute, siuhitaji, sababu siuelewi, njoo unieleweshe. Lakini hajaja mpaka hivi unavyoongea na wewe. Ndio maana unaponiambia mwandishi wa habari nakwambia sitaki. Yaani mngekuja naye labda yeye angenielewesha hapo, niambie mama, wimbo huu hivi hivi, kwa nini hukunielewesha?
Na watu wanakuambia kwamba wimbo kwamba kwa sababu ameimba Mungu yuko wapi, ama ni nini ambacho kinakusumbua wewe unachosema uelewe?
Yaani nakwambia sielewi ya Mungu yuko wapi au ya nini. Yaani raha nimezoea kunishirikisha. Sasa anapokuwa ananishirikisha anakuwa ananielezea, umenielewa? Nakuwa na uafiki, umenielewa? Sasa huu hajanishirikisha, hajaniambia. Nilivyousikia, walivyonipigia simu, manake mimi nilikuwa sielewi kidogo, tena ndio nikaona kwenye simu yangu na usikiliza, siuelewi, nachanganyikiwa. Yaani mimi siuelewi kwa kweli, hata kuniambia hapo sielewi.
Okay.
Eh,
Na hizi nyimbo amekuwa akiimba nyimbo za namna hii, wewe nyimbo zote umekuwa ukizipitia, lakini kuna nyimbo ambazo zimekuwa zikimletea matatizo.
ndio ile sasa. Kuna nyimbo pia kama ulikuwa unasikiliza, mama kanikataza, kaniambia mwanangu, acha, una watoto. Ndio yale ninapokuwa namkataza, sipendi aimbe nyimbo ambazo sizipendi zimletee matatizo. Umenielewa? Ana familia inamtegemea ni kubwa, mimi mwenyewe namtegemea yeye. Umenielewa? Mimi nimeachwa akiwa na miaka 2
Ah, ndio uliachiwa.
ndio niliachiwa. Sasa vile anavyofanya nasema labda angekuwepo baba angesimama kama baba na mtoto wa kiume. Sasa na mimi ni mama, nalia katika mambo yao ya kuimba. Mimi ni mama, hakuna mwingine, mimi ndio mama.
Okay.
Kama anaonyesha wengine ni wabandia tu, mimi ndio mama yake niliyemzaa Emmanuel.
Okay.
Hey.
Na labda mmefanya jitihada gani sasa ili Kuweza kumweka sawa, kwa sababu nyimbo ambazo amekuwa akiimba ndo hizo ambazo zinakuwa zikimletea matatizo sana.
Ndio namuita, ndio maana nimemwambia ite au ufute, lakini naona hajaufuta. Manake mpaka niliangalia nini hapo, nimeona wakiimba, kwa maana hajanisikia. Mi ndio mamake, lazima anisikie ninavyosema. Kwa hiyo mi namsubiri aje anieleweshe. Nimempelekea ujumbe au ufute huo wimbo, siuelewi. Sasa labda ndio maana hakunishirikisha, siwezi kujua. Sasa hayo mi nikikaa naye ndio atanielezea, mama labda hivi, mama hivi. Kwa hiyo hata ukiniambia una maana gani nashindwa. Ningeelewa kama una maana gani nisingeona shida kwa kumwambia labda ufute nini. Siuelewi.
Kwa hiyo kwa sababu huelewi ndio unataka ufute, kwa sababu sio kawaida yake kutoa wimbo bila kukushirikisha wewe.
Hajanishirikisha, hajanishirikisha. Manake mtu unafika mbali, yaani wazazi tuna tabu jamani, wenye watoto wetu wasanii tuna shida. Sasa sijui wenzangu wana shida kama mimi. Yaani mimi nina moyo mpaka nawaza nafika mbali vile wananiambia mwanao Freemason, mwanao Freemason. Basi nikiangalia na ile minguo ile aliyovaa nasema basi labda ni Freemason kweli, basi aje nimuulize ni Freemason kweli.
Na ukimuulizia kumuulizaga hizo issue?
Nilikuwa namuuliza mwanangu, ananiambia hivi, ananiambia mama, mimi siko huko, siko huko. Sasa nafikia sasa naona sasa anakoendea basi labda, yani kwa kweli wazazi, mi kama mi nina shida, sijui wenzangu, mimi nina shida jamani. Sasa yeye sana nakwambia mimi ndio hobi yangu, ndio hobi yangu.
Okay. Na hii issue ya Freemason kumbe na wewe umeshaisikia sana?
Naisikia, wananipigia simu, wananipigia simu. Mimi sitakagi mambo ya mitandao. Mimi sitaki mambo ya nini? Ya mitandao. Hata wanaocheza na mitandao mimi sidhani kama wananiona mimi kwenye mitandao.
Na umeshawahi kumuuliza mara kadhaa kwamba bana wewe ni Freemason kweli ama hizi kwa sababu mna manguo anayovaa labda na nini?
Ndio hiyo sasa, ndio maana nakwambia utumbo wangu hauna kazi hapa, maana namuita atakuja hajaja hapa. Sasa nachukua yale wanaoniambia, labda mwanao ni Freemason, labda mwanao ni hivi, nimrudie tena mwanangu, sasa mbona yale mavazi siyaelewi huo wimbo wako? Ndio maana nakwambia hata ukiniambia nashindwa
Kujibu.
kujibu, sababu siuelewi, siuelewi kabisa,
Okay.
siuelewi.
Kwa hiyo wazazi wa wasanii bila shaka mnapata shida sana kutoka.
Shida, shida. Sijui wenzangu labda kama wanalalaga usingizi, mimi mwenzao nina shida, sababu mwanangu mimi akitoa wimbo ni wa hea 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 hea, ukipita salamu unafanya unapumua, Mungu. Akisema tu natoa wimbo, wewe unaanza kuugua tumbo, sijui kuna nini, sijui kuna nini. Mmenielewa? Lakini wazazi wa wasanii tuna kazi, na sio kama hatukai na watoto. Tunakaa, tunawaelimisha, tunasema nao, lakini ndio hivyo.
Okay.
Hey.
Okay. Na kifamilia issue ya Freemason mmewahi kuijadili kidogo?
Hiyo Freemason kuijadili kwa familia hatujawahi, sababu unajua vitu vinaongelewa, huna ukweli navyo, hamwezi mkaitana nini kifamilia, mtu mkaanza kumjadili. Hatujaona sisi ishara zozote za kwamba labda tuonyeshe kweli yeye ni Freemason, ila maneno, mimi nikiwa mzazi, unaona, lazima nakaa namuuliza, we mbona nasikia hivi we Freemason? Mama we ukianga we vile tu, kwani mimi tu mbona watu kibao wanaambiwa Freemason? Mimi sio Freemason. Ameniambia sio Freemason.
Lakini vitu anavyovifanya vinakupa mashaka.
Sasa kama nyimbo hizo za minguo za kuficha uso, za kufanyaje migorore, miekundu sijui mieusi. Sasa jamani, tena wapi huku tena jamani, eh? Mmenielewa?
Tumekuelewa.
Kwa hiyo ndio maana ukinioji sana mimi katika wimbo huu nakwambia siuelewi.
Maana jana kuna kitu aliposti akawa anasema kwamba aliposti mtandaoni Instagram akawa anasema mama kwamba amesema hutaki huo wimbo.
Mimi siutaki kweli.
Na watu wengi wakawa wamecomment kwamba ni kiki hizo, uongo bwana mama yako.
Ni kweli, ni kweli, nimempelekea ujumbe, ni kweli, nimemuita hajaja, ananijua.
Utamchapaga kidogo?
Mi urefu wake wote hanishindi. Namwambia ning'oe meno nitoe, najua umenishinda, bado hujakuwa kwangu, bado uko ima yangu. Ananijua. Kwa hiyo atakuja kwake ajipange, aje na wenzie wa kunishika. Ananijua wala sio kiki, ni kweli.
Kumbe ule umwamba umwamba amesadifu kwako.
Mtoto kwa mama hakui, hata uwe na minyama vipi. Hata uwe na minyama vipi.
Kumbe akifikaga hapa anakalishwa.
Lazima afuate sheria.
Sheria za nyumbani.
Lazima. Mimi Mnyakyusa piu. Mme wangu alikuwa Mchaga wa Machame.
Kwa hiyo akifika
Kwao mimi bado nina yale mazingira ya kizamani. Na ndio maana siigi vitu vya kuiga. Hobi yake iko kichwani, basi hata ukisema hakuelewi. Nishagombana naye sana. Sana sana sana. Sio kidogo.
Na mafanikio yake unayazungumziaje sasa?
Mafanikio yake siwezi kusema ni mabaya. Sababu ukiona mtoto anafanya kazi yake, anatafuta pa kuweka ubavu, anaangalia familia yake, ndio mafanikio yenyewe. Ndio mafanikio Yenyewe.
yenyewe. Na watoto tunawaona.
Na watoto mnawaona. Ndio mafanikio yake yenyewe.
Ila sasa haya mambo haya.
Haya mambo haya ya kutiana mapresha haya ndio hayo.
Kuna wakati ilikuwa naikwa paka ndani.
Ndani sana, mimi Central kule wananizuia mlangoni.
Ukimwambia mama, mbona unanizungusha sana wewe, achana na hizi.
Ndio hiyo. Ndio hiyo pressure, ndio maana nasema jamani, mama wa wasanii tuna kazi. Mama wa wasanii tuna kazi, sijui wa movie wenzetu. Lakini wa kuimba hawa tuna kazi. Tuna kazi. Tuna kazi. Sidhani kila mtu na nini yake, lakini kwa mimi na kazi jamani, wananioneaga hata huruma.
Na mlijaribu kumpeleka kanisani akaombewe kwa sababu Nay si Mkristo?
Mkristo sasa kuombea, yeye mwenyewe anakwambia nitajenga kanisa langu. Sasa tena utampeleka umpeleke wapi? Utampeleka wapi? Yule ni Lutheran yule, kabatizwa Lutheran, kipaimara Lutheran yule.
Lakini wakati anakuwa mpaka hivi alivyo hivi, alikuwa hivi hivi ama ule mwanzoni amebadilika sasa hivi?
Mimi unajua mtoto vitu hivi kwa ajili yeye hii mambo ya kuimba toka utoto. Sasa inaweza kwamba ile kinini chake toka alivyokichukua toka mwanzo ni hivyo hivyo. Sababu yake ng'ang'ana jambo lake kumkataza pana kazi. Ufanye kazi kweli. Mmenielewa? Kwa hiyo mimi sisemi sana jamani. Ndio maana waandishi siwapendagi, sipendagi.
Wewe sio mama wa waandishi.
Mimi sio mama wa waandishi jamani, sipendi.
Tunaelewa.
Mimi sio mama wa waandishi, sipendi. Maisha yangu najijua mwenyewe. Umenielewa?
Sasa una wito gani wa kumwambia sasa Nay wa Mitego mtoto wako mwenyewe, kwa sababu akija hapa wewe unaweza ukamshika ukamfanya kitu. Unamwambia nini sasa anaposikia? Kwa sababu hii lazima ataiona.
Mimi namwambia Nay, mimi ndio mama yako. Mama akiongea lazima umsikilize, hakuna mwingine kama mama.
Kabisa.
Na ninavyokuita uje.
Una muda gani unamuita aje huko?
Yaani toka katoa wimbo wake huu. Hajaja.
Wiki moja na nusu sasa hivi.
Ajaja.
Wiki, eh.
Namuita anajikanyaga tu kwa najua kwa mama yule nitaingiaje. Kwa hiyo namwambia aje.
Aje bwana, mtoe machungu mama bwana, mtoe wasiwasi mama.
Aje anitie machungu, aje anitoe machungu mama.